Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Anwari Rwehumbiza Kashaga almaarufu Gogolya Hakaya ila Shene Enelagwa, lakini huwa sijisikii raha kutaja jina langu bila kumtaja mama yangu, hivyo naitwa Anwari wa Mary Kokunyegeza Kashaga. Mimi ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Igunga. Chama cha Mapinduzi tunasimamia haki, tunasimamia ulinzi vizuri wa mali na hasa mapato ya umma. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Igunga, kuna taarifa zilizoenea za kupotea kwa takriban shilingi milioni 17 ambazo na ushe ambazo alikimbia nazo mgambo na zingine karibu milioni 200 na jina. Lakini sisi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Igunga na kamati yetu ya siasa tulikaa pamoja na kamisa wetu tukatoa maelekezo, na ndiyo maana hata hizo taarifa zikawa zimetoka nje mitandaoni. Tulitoa maelekezo na tayari vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo husika vya dola vimechukua hatua na swala hili linaendelea vizuri na watafikishwa katika vyombo vya sheria kwa mujibu wa sheria za nchi zinavyoelekeza. Sisi chama tulitoa maelekezo na kuhakikisha wale wote waliohusika wakamatwe na asivishwe kondoo kengele wakati fisi yumo zizini. Hata hili lisingejulikana kama Chama cha Mapinduzi tungenyamaza kimya. Kulikuwa kuna changamoto stendi kulikuwa kuna madimbwi mengi pamoja na parking ya maroli. Chama cha Mapinduzi tulitoa maelekezo kwa serikali na serikali imefanya. Sasa hivi walimwaga kifusi na wameshindilia, na wananchi wanaendelea kunufaika na kwa kufanya biashara kwenye maeneo hayo ya stendi ya mabasi kuu pamoja na parking ya maroli. Tangu nimeingia katika chama, kwa kweli Igunga hii ilikuwa upinzani vitongoji vyote, lakini pia kata yetu ilikuwa chini ya diwani wa kutoka Chadema. Lakini tangu nimeingia tumeweza kufanikisha mabadiliko, tukapata diwani wa kata anayetokana na Chama cha Mapinduzi, lakini pia tumeweza kufanikisha kurejesha vitongoji vyote vya hapa Igunga mjini. Na ikumbukwe vitongoji vingine vingi hasa Mwanzugi hawakujitoa, kwa tulipiga kura na tukawashinda, tukapata ushindi mnono, ushindi wa kishindo. Nawashukuru wananchi wa Igunga, nawashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nawashukuru sana mabalozi pamoja na wajumbe wote wa mikutano husika ya chama kutoka shinani hadi kwenye matawi na kata kwa ujumla. Uongozi tulisimama nao imara kwa pamoja, na kwa ushirikiano huo tukafanikisha ushindi wa kishindo. Lakini pia natoe shukrani zangu za dhati kwa kada wetu na kabisa wa wilaya, kwa waheshimiwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi pamoja na madiwani wa viti maalum, lakini pia kwa waheshimiwa wabunge wetu, na pia nitoe shukrani kwa uongozi wetu wa wilaya, na wenyewe umekuwa na ushirikiano mkubwa na usikivu kwa yale tunayoyaelekeza sisi chama, ili kusudi tuweze kuendelea kuijenga Igunga yetu. Igunga ni mji wa kibiashara, Igunga ni mji wa kimkakati, Igunga ni wilaya yenye uhitaji mkubwa sana wa maendeleo. Natoa shukrani za dhati na pongezi za dhati kwa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kutuunga mkono, kutusaidia kuondoa na kupunguza, kama si kumaliza kabisa, changamoto na kero ngumu mbalimbali na nyingi zinazotusumbua katika mji wetu huu wa Igunga. Kero ya kwanza ni maji. Tunamshukuru mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuletea maji kutoka Ziwa Victoria. Mradi huu umegharimu takriban shilingi bilioni 602. Maji yamefika sasa, yako katika tanki la Mwamaganga na hivi karibuni yataanza kutiririka kwenda kwenye mabomba na kwenda kuhudumia watu. Maji ni huduma, maji ni huduma, maji ni maendeleo, maji ni mazingira, maji ni maisha, maji ni uhai. Maji haya yatatusaidia Katika kilimo. Maji haya yatatusaidia katika kuiweka miili yetu safi. Maji haya yatatusaidia katika kuendeleza mazingira yetu, ikiwa ni pamoja na kupanda miti, bustani za maua na mboga mboga majumbani. Lakini ikumbukwe tulipata adha kubwa na shida kubwa ya maji hapa Igunga. Trip moja iliuzwa kwa shilingi 6,000 hadi 12,000 kadri siku zilivyokuwa zikizidi kuendelea. Niwaombe Wanaigunga, maji haya tuyapokee kwa mikono miwili. Bei itakayotamkwa na mamlaka husika za maji tuweze kwa unity, tusipingane nayo, tuunge mkono. Na uhakika bei itakuwa rafiki, bei itakuwa shirikishi, bei itakuwa ya kijamii, bei itakuwa na mahusiano na mtumiaji, hasa mnyonge Mwanaigunga. Maji haya uniti moja ni ndoo 50. Hata yakiuzwa kwa shilingi 1,800 au 2,000 bado itakuwa ni nafuu sana kuliko hali tuliyokuwa nayo ya ukosefu wa maji. Ukisoma Walawi, Bwana Mungu anatuagiza kwamba yule atakayetakaswa atazifua nguo zake, atazinyoa nywele zake zote na ataoga katika maji, naye atakuwa safi. Hivyo tuyatunze na tuitunze miundombinu ya maji tuliyoipata. Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa kutuletea mradi wa umeme wa REA Igunga. Mradi huu umesambaza karibu vijiji vyote, bado vijiji kama 25 tu ambavyo havijafikiwa na mradi huu wa umeme wa REA. Tunamshukuru na tunaomba kwa kasi hii hii na zaidi kidogo tuweze kukamilisha vijiji na kata ambazo zimesalia. Natambua kuna kata ya Mwamashiga, kata ya Kininginila, kata ya Isakamaliwa, kata ya Mtunguru bado hazijafikiwa kabisa na huduma hii ya umeme. Lakini kwa jimbo la Manonga kule wenzetu wako kasi kidogo, bado kata ya Igoweko tu ambako hapajafikiwa pamoja na Tambalale. Mwenyezi Mungu akijalia, kwa kasi hii na hakika umeme utafika kila kona. Nipongeze juhudi na maelekezo ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Pombe Magufuli ya kuhakikisha kwanza elimu bure kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha 4, na kweli elimu hii inatekelezwa vizuri hapa wilayani kwetu Igunga. Tumeweza kufanikisha ujenzi kwa kushirikiana na wananchi wa shule mpya, takriban shule 10 kwa wilaya nzima ya Igunga zimeweza kujengwa. Tunashukuru sana kwa hilo. Tunamshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pamoja na uibuaji na usisitizwaji wa taarifa iliyotolewa na mbunge wa jimbo la Manonga ndugu Seif Gulamali, tumeweza kupata bilioni 1.5 ya ujenzi wa VETA wilayani Igunga. Tunashukuru sana, na VETA hiyo itakuwa kata ya Igunga, Igunga mjini. Tunashukuru sana kwa hilo na tunasema tunawaombea Mungu azidi kuwabariki. Igunga ina changamoto ya miundombinu ya barabara. Barabara ya Igunga Mwanzugi Itumba kupitia Lugubu Itumba mpaka Simbo. Barabara hii hasa Igunga Mwanzugi Lugubu Itumba ni mbaya sana. Kwa kipindi kirefu haijafanyiwa marekebisho na matengenezo. Tunashukuru tumepata bajeti kidogo ya kukwangua, lakini tunaomba mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli apatapo fursa huko na mianya ya fedha, basi atukumbuke kidogo tuweze kuikarabati. TARURA wanafanya vizuri sana, lakini bajeti yao iko chini. Tunaomba watoke kwenye asilimia 30, basi angalau wasogee mpaka asilimia 40. Tuna hakika barabara za vijijini zitakarabatiwa. Miundombinu ya barabara Igunga Mbutu Isakamaliwa, barabara Igunga Mwamashimba kuelekea Igurubi, Igunga Mwamakona kuelekea Igurubi nako kwa hitaji sana fungu, kwa sababu maeneo mengi ni korofi. Ukanda wetu huu ni ukanda wa mbuga, kwa hiyo ni uwanda wa mbuga. Kwa hiyo maeneo mengi ni ya majaruba na kutuama. Kwa hivyo barabara wanapozitengeneza, hata wakiweka kifusi inabidi waweke kifusi ambacho kitakuwa concrete, ili hata mvua ikinyesha basi pasiweze kutitia na kuzama. Pia kuwekwe makaravati ya kuweza kupitisha maji na mifereji ya kuvusha maji ili barabara zetu ziweze kudumu. Tunamshukuru sana rais wetu Kwa kutusaidia kupata vituo vya afya. Tulipata takriban milioni 510 ambazo zimekarabati zahanati vijijini, zimefanyiwa renovation na zahanati zinatoa huduma. Upatikanaji wa madawa umekuwa rafiki, lakini pia chama tulielekeza serikali kuhakikisha wananchi wetu wanapewa elimu ya namna na faida za kujiunga na mfuko wa bima ya afya, yani CHF. Na kwa kweli mwamko ni mkubwa, wananchi wanazidi kujiunga na mfuko wa bima ya afya na hali za afya za wanaigunga ni njema. Pia tunamshukuru kamisa wetu wa mkoa ambaye pia ni kada wetu na mkuu wetu wa mkoa ndugu Agrey Mwanri kwa kutoa elimu rafiki kwa wakulima wa pamba. Pamba inalimwa, pamba kwa mstari, pamba inalimwa na inalimika, pamba inawiva, japo kunakuwa kuna changamoto ndogo ndogo, lakini wananchi wanapata mazao yenye tija. Soko la pamba bado ni changamoto. Tunaiomba serikali yetu kupitia waziri wa viwanda na biashara ahakikishe soko la pamba linakuwa la uhakika na lenye bei rafiki kwa mkulima wa pamba. Viuatilifu, viwadudu vya pamba, tunaomba serikali iwe makini sana kwa awamu hii kuhakikisha viwadudu vinaletwa ambavyo vitamaliza kanga mbili, vitamaliza utitiri ili vitumba vya pamba viweze kudumu na kuleta uzalishaji wa pamba yenye tija kwa mkulima, kwa sababu pamba ni kiinua mgongo cha mkulima wa Igunga. Tuna mabwawa yetu ya umwagiliaji, tunashukuru tulipata shilingi milioni 402 kutengeneza skimu ya umwagiliaji Mwalunili. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na wahisani JICA waliotusaidia. Tunawashukuru Heifer International kwa miradi yao walioleta ya kopa ng'ombe lipa ng'ombe, Mwanzugi inafanya vizuri sana, lakini pia mradi wa kupanda miti ulioongozwa sana na mkuu wetu wa mkoa ndugu Agrey Mwanri. Tunamshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri sana anayoifanya ya kuhakikisha tumebadilika kifikra. Maadili maofisini hasa halmashauri yameongezeka, watu wanafanya kazi kwa kujituma. Swala la ardhi lilikuwa changamoto hasa wilaya ya Igunga, changamoto hasa maeneo ya vijijini. Migogoro ya wakulima na wafugaji imepungua kwa asilimia kubwa sana. Katika mji wetu huu wa Igunga kulikuwa kuna watu wamejenga nyumba ambavyo wanaita squatted, si rasmi. Lakini mwenyekiti wetu kwa busara kubwa Dr. John Pombe Magufuli na maelekezo aliyotupa sisi chama na kamati ya siasa wilaya ya Igunga ikiongozwa na mwenyekiti wetu Regina Tadeo na katibu wetu Mwanamvua Kilo na mimi mwenyewe ndugu Anwar Kashaga almaarufu Gogolia Hakaya pamoja na DC wetu John Mwaipopo, tuliweza kusimamia vizuri, wananchi wameweza kurasimishiwa kwa bei rafiki ya shilingi 150,000. Na mchakato huu ulianza mapema kabla tamko la GN ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi hajasema kwamba bei iwe 150,000. Sisi walianza kwa shilingi 200,000, lakini baada ya tamko bei ilifuatwa iliyotolewa na waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi ambayo ni shilingi 150,000, lakini tayari urasimishaji unaendelea vizuri na tuna matarajio mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa 3 watu wote watakuwa na hati zao ama ofa za kumiliki makazi yao. Hivyo itakuwa fursa kwao kuweza kukopa mikopo benki na kadhalika kwa ajili ya kuendelea kujiinua kiuchumi. Tunamshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli. Wananchi wanafanya kazi, wananchi wanalima, mbegu zinapatikana, na kwa neema alionayo hata mvua imekuwa mvua kubwa, maji yanajaa mpaka yanafurumia kwenye majaruba, tunalima mara mbili mbili. Tunasema Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Sisi tunapiga magoti ya kiroho kumwombea ili tuweze kusonga mbele. Niwaombe Wanaigunga, niwaombe wana CCM wenzangu, tushikamane kwa pamoja, tuijenge Igunga yetu. Igunga yetu ni yetu sisi wenyewe, na maendeleo ya Igunga yataletwa na sisi wenyewe, lakini yatakuwa mazuri zaidi yakiwa chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo ni imani yangu Wanaigunga tutakiunga mkono Chama cha Mapinduzi na wateule wake wote watakaoletwa kwa ngazi za udiwani, ubunge pamoja na rais. Tutachagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Hakika Igunga yetu itakuwa ya kisasa zaidi. Igunga itakuwa kama Bahamas. Mwenyezi Mungu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.